Shaolin Kung Fu, moja ya turathi za kitamaduni za China, imeenea katika nchi nyingi na kupata wafuasi wengi. Nchini Zambia lipo kundi la watoto ambao wamekuwa mabalozi wa sanaa hii. Viungani mwa jiji kuu la Zambia, Lusaka, kuna kituo cha utamaduni cha hekalu la Shaolin. Humo kuna kundi la vijana wachanga kutoka Zambia wanaojitahidi kujifunza mbinu za Shaolin. Luohan ni mmoja wa wanafunzi hao.
Chinese Kung Fu can make me fit and healthy.
Si siri kwamba kupitia Kung Fu ya Kichina naweza kuwa na afya njema na pia naweza kujifunza mengi kuhusu historia ya China kupitia utamaduni wao.
And Chinese culture can teach me more about China history.
Wengine wanaimani kuwa kupitia Shaolin Kung Fu watapata nafasi ya kwenda China na hata kupiga jeki maisha yao, kama anavyosema mwanafunzi kwa jina la Kupanga Beijing.
Mafunzo ninayopata hapa yatanifaa sana siku zijazo. Nina imani siku moja nitaenda China, kisha nitapata fursa ya kumsaidia mamangu.
Kituo hicho cha kitamaduni kilichomalizwa kujengwa mwaka wa 2021 kimekuwa kitovu cha kusambaza utamaduni wa Kichina kupitia sanaa ya Kung Fu. Yan Ming ni mkufunzi wa Kung Fu katika kituo hiki cha utamaduni.
对中国文化非常感兴趣，然后就跑去中 国了，到深山少林寺，然后学少林功夫。
Nilikuwa na hamu ya kufahamu utamaduni wa China, hivyo nikaenda China katika hekalu la Shaolin lililo katika mlima wa Song kujifunza Kung Fu.
我 就希望在少 林寺可以学一些 那少林文化，因为少林功夫还有少林文化都一样的，是传 统的文化。
Nilitaka kujifunza utamaduni wa Shaolin ndani ya hekalu.
然后后来 来非洲，把我 在中国学的传给那非洲人也学习，然 后把他们的这个精神，把中国少 林寺的精神传给他们吧。
Shaolin Kung Fu na utamaduni wake ni sehemu ya utamaduni wa China. Baadaye nilirejea Afrika na kuanza kutoa mafunzo ya ujuzi niliyopata China kwa Waafrika wenzangu.
Kando na Kung Fu ya China, wanafunzi wa hapa pia wanafunzwa lugha ya Kichina pamoja na utamaduni wake. Wakufunzi pia hupeana mafunzo ya maadili ya kitamaduni ya China ili wanafunzi wawe waadilifu na wapate uwezo wa kutangamana na wengine katika jamii. Mafunzo yao magumu yameanza kuwafaa na kuwasaidia. Baadhi ya wanafunzi wamekuwa maarufu nchini Zambia na hualikwa kuwatumbuiza wageni sehemu mbalimbali nchini humo kama njia moja ya kuonyesha ujuzi wao. Yan Kum ni mmoja wa wakufunzi.
Baada ya mwaka darasani, wanafunzi hawa wanaweza kuzungumza Kichina na hata kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Wachina. Pia wamesomea herufi za Kichina. Nitawapa mafunzo ya ziada kuhusu utamaduni wa China siku zijazo.
Siku za hivi karibuni, kituo cha utamaduni cha hekalu la Shaolin hapa Zambia kimeshuhudia ongezeko la wanafunzi wanaotaka kujifunza utamaduni wa Shaolin. Upo ushirikiano wa karibu sana kati ya kituo hiki na shule za kimataifa, ambapo wakufunzi waalikwa kwenye shule mbalimbali kupeana mafunzo kuhusu utamaduni wa Shaolin. Kulingana na wakufunzi, wanafunzi wamefaidika sana na mafunzo wanayopata, kama anavyosema Kambanda ambaye ni mkufunzi katika shule ya kimataifa.
It's really helping our children, and our children really like the program.
Hii inawasaidia sana watoto wetu ambao wanapenda sana haya mafunzo.
And we also have the Chinese language, which is taught in this school.
Vile vile tuna somo la lugha ya Kichina katika shule hii.
And we have, for example, I'll say that we have about 4 days in a week we are learning Chinese, which is benefiting our children.
Tunajifunza Kichina siku 4 kwa wiki. Hii imewasaidia sana watoto wetu ambao sasa hivi wanafahamu mengi kuhusu China japo wako Zambia.
They are Our children are just in touch with China, just in Zambia.
Kufikia mwishoni mwa mwaka wa 2022, kituo hiki cha utamaduni kilikuwa kimewafaa takriban watu 100 na kutembelea shule mbalimbali zaidi ya mara 300 ili kueneza mafunzo ya utamaduni wa China. Siku zijazo, kituo hiki kina mpango wa kuanzisha mikakati zaidi ya kuhamasisha watu kuhusu utamaduni wa Kichina.